Au kwenye nini FA au ngao ya
Ngao
Au ngao ya
jamii itakuja tu, yani ni lazima. That is football. Yani football ilivyo inatoa raha kwa yani mgawanyo, ndio maana football tunaipenda sana.
kwa pande zote mbili.
Kwa hiyo itakuja tu with any matter, yani iwe kuna siku hiyo alipata red card mchezaji wa Yanga, iwe siku hiyo Yanga walikosa mabao mengi sana, iwe siku hiyo sijui Simba walikuwa wazuri sana, lakini the day will come. Simba aliifunga Yanga miaka 7 mfululizo. Achana na mambo ya nini nimesema hiyo, mechi 5 mfululizo misimu 7 mfululizo Yanga hawajawahi kumfunga Simba.
Mara tano.
Na hapo wakikutana Yanga kijitahidi, Mungu kamsaidia sare. Inayofuatia akafungwa 7 years. Lakini end of the day Yanga alimfunga Simba, na nakumbuka kama sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka siku Yanga anatoka kwenye hicho kifungo alimfunga Simba hizi 3.
Tatu.
Na nafikiri itakuwa ni mechi ya Mwanza kama sijasahau au vipi, ilikuwa imechezewa Mwanza, na hata wachezaji wa Simba walionekana kuwadhihaki dhihaki wachezaji wa Yanga kwamba yeye hawapiga kesho piga 5, walikutana mazoezini. Kwa hiyo ikabidi, kwa sababu siku ilikuwa ni hiyo moja, na unajua ni sheria kwamba ni lazima watu wafanye mazoezi kabla ya mechi. Nafikiri uwanja ulikuwa Kirumba kama sijakosea, wakafanya nusu nusu, hawa huku hawa huku. Kwa wachezaji wa Yanga wa Simba wakienda mpira kule, asema lete mpira huyo, kesho kazi mnayo, piga nyingi sana. Kwa hiyo unarudishwa ule mpira kwa, lakini wachezaji wa Yanga kwa wamekaa kimya.
Kimya.
Mechi siku ya mechi kesho yake Simba kala hizi 3.
Tatu.
Ikiwa Yanga ambayo imefungwa misimu 7 inatoka sasa kwenye kifungo. And the day Simba itatoka. Haya mambo ya kuwaonyesha wachezaji video sijui na nini, nafikiri mimi kwangu naona kama ni kutengeneza content. Mchezaji yoyote ambaye ni serious anaweza akaangalia, na mchezaji hawezi kuwa motivated kwa sababu ya kuifunga Yanga au Simba, kwa sababu malengo makubwa ya timu kwenye kizazi chetu cha sasa ukiachana na zamani ni kuchukua ubingwa. Hilo ndio jambo la kwanza. Alafu cha pili ni burudani, kumfunga mtani wako, kwa sababu end of the day ukimfunga mtani ni tatu zile zile kama ambazo ukimfunga Kagera au timu nyingine.
Kagera.
Kwa hiyo mimi naliona hilo Yanga kama wanaichukulia kutengeneza tu content na kutaka kuonyesha tumemuonyesha kadhalika na kadhalika, lakini mimi kwangu sioni kama lina muhimu sana.
Shukrani.
Jembe, timu ya taifa Tanzania, CHAN imekuja nyumbani.
Kwanza dua kwa Tanzania ya, lakini pili tuombe Watanzania wajitokeze kwa wingi kama walivyofanya kwenye mechi ya kwanza, kwa sababu kweli CHAN sisi imekuwa hatufanyi vizuri, na msimu umeangalia mimi kwenye mechi za timu za vijana, timu za wanawake, including ile mechi ya under 20 mimi nilienda Egypt. Hauwezi kuamini timu inacheza vizuri, hauwezi kuamini, lakini mwisho sisi ndio tumepoteza. Kwa hiyo hata mimi hofu yangu ilikuwa kwenye mechi hiyo kwamba tusije tukacheza vizuri hapo tena tukafanyaje?
Tukapoteza.
Tukapoteza. Mungu saidia, timu imecheza vizuri sana, mimi ndio ilikuwa furaha yangu, lakini tumefanikiwa kupata ushindi mzuri kwenye CHAN na tumeweza kuwaheshimisha Watanzania na wote walioangalia uzinduzi. Imesha ile maana ya kupata uzinduzi ina maana kwetu kubwa. Mimi nilikuwa nawaza nasema sisi Tanzania especially kwenye ile group letu tunatakiwa kushinda mechi zote kama tutakuwa tuko serious. Kwa sababu unajua watu kidogo kwenye mentality naona ina wachezaji na waingia. Tunapozungumzia CHAN, sisi ni wakubwa. Sisi sio wadogo kwa Senegal kwenye CHAN. Sijui naeleweka.
Sahihi.
Sisi sio wadogo kwa Senegal, sisi sio wadogo kwa Burkina Faso, sijui sisi sio wadogo kwa Kenya, sisi sio wadogo kwa Uganda, kwa sababu ligi yetu, maana tunazungumzia wachezaji wa ndani, sisi ligi yetu ni bora. Hata kama utasema tuna wachezaji wengi wa kigeni, lakini wale wachezaji wetu wanaocheza kwenye hiyo ligi wanapata challenge ya ubora wa wachezaji wengi wa kigeni, ndio maana ligi yetu iko juu. Kwa hiyo tunatakiwa kufanya, yani sasa hivi kwa haki Taifa Stars ikiteleza, imeteleza mpaka moyo wetu unauma, iwe robo finali. Tukisema bahati mbaya basi ni nusu finali au finali, lakini tunahitaji kufika finali na kuchukua kombe ikiwezekana, kwa sababu timu yetu sisi ni kubwa against hawa wenzetu tunaokutana nao, lakini ukubwa haukupi guarantee ya wewe kushinda mechi zote. Maana lazima utoe jicho kama siku ile. Unajua nilikuwa nawaona, unajua Stars walikuwa wanashambulia mpaka Burkina Faso kama wanaonea huruma hivi, si ndio? Lakini kimoyomoyo sema acha wapigike. Kwa hiyo nilikuwa natamani kuiona Stars ikirudi kwa kiwango kile kile kwenye mechi na Mauritania. Mauritania watakuwa wameimarika tofauti na Mauritania ya miaka mitatu minne nyuma. Kwa nini? Kwa sababu wamepelekewa timu za Sudani pale. Kwa hiyo kwenye ile challenges na wao, maana kupata ile challenge ya wachezaji wa Al Hilal, maana wameimarisha wachezaji wao pia. Lakini otherwise bila hiyo maana walikuwa bado kwenye kiwango wako chini sana. Kwa hiyo tutakuwa tuna mechi ngumu ambayo kama tutashinda maana uhakika wa kusonga hatua inayofuata. Kwa maana yake ni nini? Lazima tuungane, wachezaji wajitume, sisi mashabiki twende kwa wingi tukawaunge mkono, tuvuke kwenda kwenye stage nyingine ili tuanze kuandika rekodi upya. Mimi nilikuwepo kwenye CHAN ya 2009 Ivory Coast.
Tulitoka robo na lile bao linafungwa, mimi nilikuwa mpiga picha. Nilikuwa nyuma ya goli.
Langasa.
Nilikuwa nyuma ya goli, tulikuwa tumekaa sio Abdalla Majura, sikumbuki maana mmoja wapo ndani ya Abdalla Majura. Nilikuwa nyuma ya goli. Nilikuwa sisi tunatakiwa ushindi wa bao hili. Na ndio tunaongoza hilo bao. Ikipigwa kona, ule mpira umevuka nje kidogo ya goli, lakini pembeni. Jamaa akapiga volley. Ule mpira ukazunguka hivi, afu Sajigu alikuwa amekaa kwenye mwamba. Sasa sababu ni mfupi kama ndugu yangu hapo, ikapita juu hapo. Yaani unajua sikuamini. Kwa hiyo tukarudi na tulikuwa tuko sehemu moja inaitwa Bouake. Bouake ni kama Singida, kutoka Dar es Salaam Singida hivi. Sababu ni mbali kidogo, sababu unajua kule kwa sababu ya usalama tulikuwa tunatembea na konvoi ndani ya gari. Sababu mimi nilipanda gari ya wale maaskari, kuna bunduki kama 15 kwa ajili ya ulinzi. Mbele tuna motorcade, nyuma kuna gari ina mzinga, afu katikati kuna basi la wachezaji na gari ya kocha na gari nyingine ya viongozi. Tulikuwa tunatembea namna hiyo. Na mazoezi tulikuwa tunafanyia mji mkuu unaitwa Yamoussoukro. No, sisi tunaishi Yamoussoukro, lakini mazoezi tunaenda kufanyia Bouake. Sasa Yamoussoukro na Bouake ni kama vile Chalinze na Morogoro. Yaani ndio mnaenda kufanyia mazoezi kule afu mnarudi, lakini chini ya ulinzi mkali. Hatukufanikiwa kufuzu wakati huo, lakini nafikiri huu ndio wakati wetu ambao Taifa Stars wakicheza kama walivyocheza mechi ya kwanza, mimi nawatabiria kuanzia nusu finali kwenda mbele.
Faisal, cha kwanza tufahamu.